Bench la She Corporate wanajaribu kuona ni vipi mambo yatakuwa, wana wasiwasi, hofu, na hapa sala ni kubwa sana kwa wachezaji wa Simba Queens wakiomba muda uishe. Mohamed Zainab Dudu, Selemani Makanya manager yuko pale wa Simba Queens. Dakika 3 zimekwisha, inangojwa filimbi ya mwamuzi tu Salima Mukansanga. Dakika 90 zimekamilika Azam Complex. The dream has become true. Simba Queens ni rasmi washiriki wa ligi ya mabingwa Afrika kwa wanawake, ni mabingwa wa CECAFA qualifiers kuelekea ligi ya mabingwa Afrika wanawake. Olaya Barakat ana furaha iliyozidi kina. Ni wakati mzuri sana kwa wekundu wa Msimbazi, hapana shaka ni nyekundu kwa wote ambao macho na akili zao zilikuwa hapa Dar es Salaam Azam Complex, lakini imekuwa ni heartbreak kwa She Corporate. Ni fahari pengine wanakwenda kutoa shukrani kwa namna pekee kwa mashabiki ambao wamekuwa nao toka mwanzo wa michuano hii mpaka kufikia hapa. Ni furaha kubwa sana Azam Complex. Ni rangi nyekundu na nyeupe zimetawala, ni makofi ya furaha na shangwe. Vivian Aquino Corazon pengine alikuwa ni mchezaji bora sana katika kikosi cha Simba Queens, akiwa na mchango mkubwa sana Simba kufikia hapa, bao ambalo limewapa ushindi kwa mkwaju wa penalty. Kila mmoja mwenye simu janja anapata fursa ya kurekodi yanayoendelea. Mashabiki wa Yanga kwenye simanzi nzito kweli, pengine hawajafurahishwa na matokeo ambayo Simba Queens wameyapata hapa. Hizi ni medali ambazo zinaletwa hapa, lakini rasmi linaletwa taji hapa na mrembo, masha Allah, kitu kizuri kinabebwa na viumbe wazuri. Ile ni t-shirt, ni picha ya mlinda lango nambari 1 wa Simba Sports Club Aishi Salum Manula. Huwezi kujiuliza huyu ni shabiki wa timu gani, na kwa hali alionayo hapana shaka ni sapota nambari 1 wa Simba Queens. Huu ni mziki wanaucheza, utaambia nini Simba Queens? Hii ni furaha walionayo baada ya kufanikiwa. Huyu ni Sholo Mwamba akitumbuiza hapa Azam Complex akisherekea pamoja na wachezaji wa Simba Queens. Aquino Vivian ni mchezaji mzuri sana wa muziki, lakini pia ni mtu wa fashion, sio tu muziki.
Wamesema mtu akishusha mimi
Ni furaha iliyoje!
We kama unapenda kaboko mikono juu, we kama unapenda na Queen mikono juu, we kama wanakuambaga Tito akimbize, acha hizo twende baria. Weka tena basi tena, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga, siogope, piga Tanzania, piga, siogope, piga, we wanakupiga, siogope, piga, twende Tito, twende tena.
Haya, yule ni Opah Clement Mwangobora katika ubora wake. Hii ni Singeli ndani ya Azam Complex. Mashabiki hawa wa Simba Queens wanasema Ulaya Ulaya. Anachezeshwa Singeli Vivian Aquino Corazon Jambo. Diana William Mnali ni mwenyeji wa mchezo, lakini Fatma Isa Suleiman hapa ni Ahmed Ali, manager habari na mawasiliano Simba Sports Club, lakini pia Sunderland, shabiki kinara wa Simba. Twende kwa Timzo Kalugira.
What can you briefly say about the final today?
They deserve it. Simba deserve it because they have a better team. They have mature players in each area, striking midfield and defender in defense. And only that one mistake which we did, and they had to punish us. So for me, they deserve the championship. They prepared well. They have a good coach, a senior coach. And I have to salute my girls because this has been a real final playing in a big crowd like this. It was really a good show for my girls because they had to contain this team which was playing at home.
But I know it is a learning lesson. We've learned a lot in this.
Something in Swahili?
Simba kwa ukweli kuchukua kombe hii walikuwa wazuri sana, wako na wachezaji wazuri. Kuwa champion sio accident, walicheza vizuri, wako na senior coach. Na kwa sisi wachezaji wangu waliweza kuwakabilia, lakini kilikataa. Sasa tunaenda kurudi nyumbani tuone kama tunajaribu kutengeneza mambo hiyo mwenye lienda mbaya, lakini sina tabu lolote. Simba wana deserve hii kombe, labda walikuwa wanacheza vizuri.
Lakini hawajaacha mashabiki wa She Corporate kusema kwamba Uganda tuko vizuri. She Corporate walipofika walikuwa ni pazuri, wanapepeza bendera yao mbele ya mashabiki walio wengi waliojitokeza katika uwanja wa Azam Complex. Hawa ni washindi watatu CBE, Abera Loza akiwa amevaa bendera ya Ethiopia. Pana shaka anakwenda kupata kile ambacho walistahili. Huyu ndiye kinara wa magoli mpaka mashindano haya yanaisha, licha ya timu yake kuishia nafasi ya tatu katika michuano hii akiwa na magoli 11. Hawa ndio washindi wa pili, wanakwenda kuvaa medali ya dhahabu. Waamuzi ambao walikuwa wakichezesha mchezo wa fainali hapa, wa kwanza huyo, lakini pia amevaa shungi pale, alikuwa ni line 1 Yara Atef kutoka Egypt. Waamuzi wengine walikuwa wakichezesha michezo mingine ambayo ilitangulia, unapata medali kwa pamoja. Hii ni kwa ajili ya golikipa bora, bila shaka inapendeza sana, lakini aliyeikamata anapendeza pia. Yes, anapendeza haswa katika vazi la asili. Hii itakuta kwa Wamasai, anapendeza sana. Best player, mchezaji bora ataondoka na tuzo hii. Ni tuzo nzuri, inapendeza, inang'ara rangi ya dhahabu. Mashallah, Gelwa Yona Rugomba, kipa bora ambaye ana clean sheet, hajaruhusu goli lolote katika wavu wake anapokuwa katika majukumu ya dakika 90, anachukua ili golden glove. Mashallah, kwenye tabasamu kubwa. Hongera sana kwake. Hapana shaka ni furaha kubwa sana kwa mashabiki wa Simba kushuhudia Gelwa Yona Rugomba akiondoka na tuzo hiyo. Hii ni kwa top scorer, hapana shaka inamuhusu Abera Loza. Tuzo zinaendelea kukabidhiwa hapa, lakini ukipata tuzo sharti ni kupiga picha kumbukumbu. Hii ilikuwa ni fair play, tuzo ya fair play. Huyu ni top scorer sasa, Abera Loza anayekwenda kuchukua tuzo yake akiwa na magoli 11 kwa tabasamu pana sana, na katika sehemu ya mazungumzo yake akasema yu tayari kucheza Simba ama Yanga ama klabu yoyote ile Tanzania, ni vile tu ofa itampendeza ambayo itawekwa mezani. Ni mchezaji mzuri ambaye ameonyesha uwezo mzuri, sio tu kufunga mpaka kucheza mpira pia. Anaondoka na kiatu cha dhahabu na kumbukumbu ya magoli 11. Safari yao haikuwa rahisi sana, lakini ilikuwa imeambatana na mafanikio sana kutoka hatua ya makundi, lakini wakaenda kukwama katika hatua ya nusu fainali. CBE wanavikwa medali, wanavikwa medali zao hizi. Hii ni kumbukumbu kwamba tulipambana vilivyo Bizune Segen, lakini huyu hapa ni Medina toka kuvaa tuzo yake hapo. Huyu hapa ni Ariet Odong, lakini Adis Asfal Emebet naye vaa tuzo yake hapo. Hiyo ndio zawadi yao kwa nafasi ambayo wamepata katika michuano hii.
CBE anapewa mkono wa pongezi na naibu waziri Pauline Gekul. Hii ni heshima kubwa sana, na hii ndio maana ya fair play. Hakuna kidogo, kila kitu ni kikubwa, na wanaonesha medali zao. Sasa tulipambana vilivyo, tulitimiza majukumu yetu, lakini matokeo hayakuwa upande wetu. Tuzo ambazo zinatolewa hapa, lakini pia medali, wamependeza sana, na hapana shaka ilistahili kuwa hivi. Tukio zima yalikuwa ni mashindano mazuri, yalistahili vizuri. Wanakwenda sasa, hawa ni washindi wa pili wakienda kuchukua medali zao, walistahili hakika. Ni vita kubwa, wamepambana kutoka hatua ya makundi mpaka hapa walipofika She Corporate. Mchezo wao wa kwanza walicheza dhidi ya JJ Stars wakapata ushindi wa mabao 6-0. Wakacheza na Simba Queens wakapoteza mchezo kwa kichapo cha mabao 2-0, lakini wakakutana na Garde Republican wakashinda mabao 8-0. Wakakutana na CBE kwenye hatua ya nusu fainali wakashinda mabao 2-1, lakini fainali wamekuja kupoteza bao 1-0. Naomi Nagadi, nahodha wa kikosi cha She Corporate, anapewa mkono wa pongezi na naibu waziri wa michezo Pauline Gekul, na akipewa ile hundi ambayo mshindi wa pili anapewa dola 20,000. Wamepambania bendera ikiwa ni klabu ambayo ilikuwa ikitoka Uganda, lakini jitihada na nguvu zao zimeishia walipoishia. Ulikuwa ni wakati mzuri sana kwao. Huyu ni Vivian Aquino Corazon Odhiambo kwa bashasha sana, bila shaka anakwenda kuchukua tuzo yake. Anapewa pongezi na Barbara Gonzalez, anasema well done Mhene, try again, sambamba na naibu waziri wa michezo, rais wa CECAFA Wallace Karia, wanampa tuzo ya mchezaji bora wa mashindano, best player. Hakika amestahili. Goli lake linaipeleka Simba kuiwakilisha CECAFA katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Wanatamani kushangilia kwa bashasha hiyo. Haya, Gelwa Yona anaambia tunaenda, safisha njia hiyo. Here we go, tunaenda Morocco. Ala. Ni raha sana ambayo wanayo Simba Queens mbele ya Barbara Gonzalez. Pana shaka ni mafanikio makubwa sana kwa Barbara akiwa kama CEO sambamba na viongozi wote wanaohusika katika kuhakikisha kwamba Simba Queens wanakuwa bora nyakati zote. Pambani Falone kuzoea, lakini Olaya Barakat anasema tumeshinda. Huyu ni Zainab Dudu kutoka Baobab, msimu huu amesajiliwa Simba Queens. Best player of the tournament Vivian Corazon Aquino. Huyu hapa ni Zubeda Mgunda, Opa Clement Mwangobora anavaa, lakini pia alikuwepo Philomena Abaka kutoka Ghana kucheza leo. Mariam Bukuru Joele anavaa tuzo yake. Haikuwa safari nyepesi pia kwa Simba mpaka hapa walipofika katika hatua makundi, wakianza na Garde Republican wakishinda mabao 6-0, wakamfunga She Corporate mabao 2 bila majibu, lakini pia wakamfunga JJ Stars mabao 4-0, lakini hatua ya nusu fainali wakashinda dhidi ya AS Kigali mabao 5-1, na ndipo wakafika hapa final na kushinda taji la CECAFA. Fatma Isa Suleiman Mwite Feti Densa, rafiki kipenzi wa Vivian Aquino Corazon Odhiambo, wamekutana wapenda muziki wote, anapata hundi ya dola 30,000 akipewa pongezi na naibu waziri wa michezo Pauline Gekul sambamba na rais wa CECAFA Wallace Karia. Philomena Abaka kutoka Ghana anafurahi sana, na hili ni kombe ambalo Barbara Gonzalez jaribu kulitolea maelekezo ni vipi ifanyike taratibu wa kuligawa mikononi mwa rais wa CECAFA akimkabidhi naibu waziri wa michezo Pauline Gekul ambaye ndiye anakwenda kumkabidhi team captain wa Simba Queens Wakati huo bench la Simba liko hapa. Sebastian Nkoma amefanikisha malengo, wanainua taji lao katika jukwaa maalum lile la kukabidhi tuzo, medali, lakini pia pamoja na kombe hili. The story has written hapa. Fatma Isa Suleiman ndiye ambaye ameinua kombe lile, naweza ukaita trophy. Hapana shaka kuna picha wanapata hapa, hii inaonyesha wazi wazi. Haya, panapendeza, ndivyo hali ilivyo rasmi. Ni mabingwa Simba Queens wanakwenda kuiwakilisha CECAFA CAF Champions League wanawake nchini Morocco mapema mwezi Septemba. Ilikuwa ni wakati mzuri sana kwao, wakishinda michezo yote mpaka fainali, na hapa wanagaagaa katika rangi nyekundu na nyeupe. Cheki vitu hivyo. Huyu ni Olaya Barakat, sio mpira tu, lakini hadi dance anaiweza. Utamwambia nini? Ehe, yes, that's it. Na kama ilivyo kawaida, kama ilivyo ada, wanapata picha katika pose la kila mchezaji kukaa pendavyo, wa kulala alale, wa kufunga macho afunge macho, vyovyote wavyo, lakini ni katika kilele cha furaha. Na haya ndio mambo ya kisasa. Simba Queens. Turejee kwa Timzo Kalugira.
Haya, asante sana. Ni wekundu wa Msimbazi kwa maana ya Simba ambao wanakwenda kutuwakilisha katika michuano ya kimataifa. Hakika wanawake tumeupiga mwingi chini ya Mama Samia Suluhu Hassan. Hongera zake, aliwekeza mshindi wa kwanza akipata dola 30,000, mshindi wa pili dola 20,000 na mshindi wa tatu akiwa anapata dola 10,000. Na Simba wakasema hapana, msimu uliopita tulifanya vibaya, lakini safari hii tuko nyumbani na hizi pesa tutazibeba na tumpelekea mama kwa maana ya pale Ikulu. Kwa hivi sasa nakwenda kuungana na wenyewe, naposema nakwenda kuungana na Mama Samia, naungana na wawakilishi wake ambao amewaweka na wamefanya kazi kweli kweli kuhakikisha wanampa kile kilicho bora. Naungana na kaimu katibu mkuu wa BMT, Baraza la Michezo Tanzania, dada yangu Neema, karibu sana, hongera sana.
Asante sana, hongera ya Watanzania wote.
Naamini kwamba ulitamani kuona Mama Samia amewekeza na alichokiwekeza kinabaki hapa nchini.
Ni kweli kabisa, kwa sababu tamaa ya mama anapopenda jambo zuri na sisi tunaotekeleza tunatakiwa tumuunge mkono kweli kweli. Kwa hiyo unapokuta ameweka, amedhamini mashindano haya kwa kutoa zawadi, alafu zawadi inaondoka inaenda Kenya, inaenda Uganda, inakuwa sisi tunaotekeleza hatujamtafsiri vizuri kile anachokitaka.
Hatuja
Kwa hiyo kipekee mimi kwa niaba ya serikali na kama wasimamizi wa michezo ambao tumemuelewa mama vizuri, tunaipongeza sana Simba Sports Club na tumefarijika kuona hizi pesa zinabaki nyumbani, kwa sababu zitabaki kwa vijana wa Kitanzania, timu ina Watanzania wengi, zitabaki kwenye mzunguko wa humu ndani. Kwa hiyo economically tunakuwa tunaendelea vizuri kwa sababu pesa zetu zimebaki hapa hapa.
salamu za mama, naamini kwamba kutakuwa kuna salamu za mama alikutuma na ndio maana uko hapa.
Ni kweli kabisa, kila tunapofanya kazi zetu sisi tunakuwa tunamwakilisha mama, na anafarijika kuona tournament imefanyika vizuri na inafanyika inakwenda kumalizika kwa amani na utulivu, alafu yote 9-10 club ambayo iko Tanzania imeshinda na imechukua zawadi zile ambazo yeye ndo amedhamini.
Naam.
Kwa kweli mama katika michezo anaupiga mwingi, na sisi tunaofanya kazi za katika sekta hiyo na wadau wengine wote niwaambie tuendelee kuelewa mama anataka nini, tumtafsiri kwa vitendo kama Simba ambavyo leo wamefanya.
Naam.
Kwa kweli wametuheshimisha sana.
Kwa ufupi tu, serikali tayari ni immediately, muda haupo, kwa maana ya kwamba wamemaliza muda mchache kuanzia hivi sasa, wanatakiwa kwenda Oktoba kwenda Morocco kutuwakilisha ukanda wa CECAFA. Sawa, itakuwa ni ukanda wa CECAFA, lakini ikishinda si CECAFA tu, itakuwa ni heshima pia kutoka kwa Tanzania. Serikali mnawaangaliaje kwa hivi sasa?
Sisi kwa kweli kama kawaida yetu serikali ipo kwa ajili ya kuhakikisha kila wanachohitaji kwa wakati ule kama serikali ambacho kinapaswa kufanywa na serikali kitafanywa.
Ndio, ndio. Naam.
Kwa hiyo wasiwe na hofu na hilo, na kwamba kama kuna sehemu wanaona wana uhitaji wowote wa serikali, tuko pale kama ambavyo tumeendelea kuwepo na tutaendelea kuwepo, kwa sababu kama ulivyosema ni ukanda wa CECAFA, lakini club iko Tanzania.
Safi sana. Ndio. Sawa kabisa.
Tunapokuwa kimataifa lazima sisi tufarijike, kwa sababu itakuwa inatajwa Simba Sports Club from Tanzania.
Sawa kabisa.
Kwa hapo ndo ambapo sisi tunakuja kuona kwamba jina la nchi yetu linatangazwa. Nchi yetu inapata credibility kubwa sana, na hizi zote ni juhudi zinatokana na Mheshimiwa Rais, na hawa ni watoto wa kike wamekuwa wakifanya vizuri. Mama popote alipo, najua anafarijika kwamba kama rais anaupiga mwingi mwanamke, kwa nini wachezaji uwanjani wasiupige mwingi? Wamempa heshima anayostahili kwa kweli.
Heshima yake. Shukrani sana kaimu mkuu wa BMT kwa maana ya serikali, nikushukuru sana. Ametueleza mengi na anasema kama serikali wao wako tayari na kwenda kuungana na mtendaji mkuu wa Simba Sports Club mwite Barbara Gonzalez. Hakika mwanamke ambaye amekuwa na mafanikio makubwa sana, hata mimi mwenyewe najivunia kuwa na yeye na anatuinspire kwenye mengi sana. Dada yangu Barbara, karibu sana, chukua mic tuweze kuzungumza.
Asante, asante.
Yes.
Hongera kwa Tanzania, hongera kwa wanasimba. Hii ni furaha kubwa sana sana ya kupitiliza. We're so happy and proud.
Ukiangalia vijana kama hivi hapo wanashangilia, unajisikiaje kwa kweli?
Niko very proud. Kidedea.
Kidedea.
Kidedea. I'm so proud.
Safi sana, ukisikia kidedea popote pale, hiyo huwa ni ishara ya Simba kwamba Simba wamefanya yao. Sio ushindi huu, tunajua kwamba naweza kusema hivi sasa tumefunga biashara ya ushindi. Kabla ya hapo, nafurahi kwamba nilikuwa na bahati kwamba siku ambayo ulikuwa ukizindua kampeni za Simba Day, viwanja hapo jirani na hapa ilikuwa ni za Mbagala.
Ndio. Ndio, ndio.
Uliwaahidi wa Tanzania, uliwaahidi wana Simba tunakwenda kushiriki michuano ya kumtafuta klabu bingwa barani Afrika kwa maana ya ukanda wa CECAFA, na ukasema Simba watatoa ubingwa.
Kimataifa. Kabisa. Ndio.
Uliona nini?
Kabisa. Sisi tuliona kwamba malengo yetu kama club ni kufanya vizuri kimataifa.
Naam.
Simba ni kimataifa zaidi, sio tu upande wa wanaume, pia upande wa wanawake.
Hakika.
Na ukiona Simba Queens wametuwakilisha vyema na wametimiza kile ambacho tuliwapa malengo, tick, super.
Sawa sawa. Hongera sana. Tunasema kwa hivi sasa shangwe sasa, tukitoka hapa uwanjani, shangwe sio zimeishia hapa.
Ndio.
Akili yenu kama ambavyo wamesema ninyi ni wa kimataifa, na hakika ili hatutaki utani wala hatutaki kubezana, liko wazi, Simba ni wa kimataifa na mmeonyesha kutoka kwa wanaume na mmeamua kuwekeza mpaka kwa wanawake.
Kabisa, kabisa. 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 Kabisa.
Tumeona wachezaji kibao kutoka mataifa mbalimbali na hawa ndo wameleta chachu.
Ndio. Ndio.
Tunapoondoka hapa tumefunga celebration za hapa zimeisha.
Ndio.
Focus yenu inaelekea kwenda Morocco.
Morocco.
Ni muda mfupi sana tumeongea hapa, serikali ulikuwa mbali, lakini wamesema wao wako tayari muda wote.
Ndio.
Ninyi kwenu mipango iko vipi? Muda huu Mama Samia Suluhu Hassan na watendaji wake wote wanakutazama. Nini mnakitaji, nini mnakifanya ili serikali ianzie hapo kwenu kuweza kusapoti ushindi wa timu ya Simba? Hautakuwa wa CECAFA tu, kwa maana ya kwenda kuhakikisha CECAFA, utakuwa ni wa nchi ya Tanzania.
Ni ushindi wa nchi. Kabisa. Kwanza tunahitaji kuwa bega kwa bega na serikali. Tunamshukuru rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pamoja na rais wa shirikisho Wallace Karia kuwekeza kwenye soka la wanawake. Tumeona matunda ya uwekezaji wao. Tunahitaji watushike, tuwe bega kwa bega, watusaidie tunapoenda kwenye safari yetu ya Morocco. Na pia kama Simba tunaahidi tutaendelea kusajili ili kuendelea kuwakilisha nchi yetu vyema. Asante Timso.
Shukrani sana CEO, na nikutakie kila la heri.
Aya, asante. Shukran. Simba kimataifa.
Na tumemaliza sasa, tunakwenda kuungana na katibu mkuu wa shirikisho la soka Tanzania TFF kwa hivi sasa. Naam, naona sasa ni mchezaji ambaye anakuja. Karibu sana, karibu. Karibu. You say thank you.
Hi.
Kale tusanyuse okulaba ate osobola otugamba ki kye mutuuse wano ku stage ya final, and that is the first time okubeera muno mu tournament. Tournament yabadde etya?
Tournament tetwaliza bubi nnyo 'cause yadde first time yaffe, so nga ffe abasambi ne management yaffe tugezezaako nnyo ne tufuba nnyo ne tugamba katukikole tutuuke ku final. It wasn't bad, naye Katonda kyasazeewo omu.
Ki kye muyize mu this tournament?
Kye tuyize mu mweno tournament, just kupreparinga bulungi n'okwekiririzaamu nga ffe ng'abasambi, kubanga abamu badde tebeekiririzaamu 'cause it was their first time kusamba nga game enene bwetyo.
Yes. Team.
So next time bajja beera balina confidence eyo.
Thank you very much and all the best.
You're welcome.
Mutulabira be Uganda.
Kale.
Kale.
Sema kwamba wamejifunza mengi katika michuano hii kubwa kabisa. Anasema kwamba kitu ambacho wameshiriki katika hii michuano ilikuwa ni mara yao ya kwanza, wanafurahi kuwa katika hii michuano, lakini yote kwa yote wanasema walichojifunza ni viongozi wao kwamba kwenda kuongeza wachezaji wengine wa kimataifa ili wakati mwingine iweze kuwapa nafasi. Kwa sasa na kwenda kuungana naye katibu mkuu wa TFF Winfred Kidao, ambao tunasema hakika wameupiga mwingi. Katibu, hongera sana.
Asante sana, tunashukuru.
Tunapozungumza miongoni mwa makatibu tangu kuwepo pamoja na rais wake na uongozi kwa ujumla, hakika hatuhitaji kusubiri watu wakiwa wameshatangulia mbele za haki, tunawasifia. Hongera sana katibu, mpira umechezwa, mpira umeonekana.
Asante sana.
Mmetoka kwenye loko, mmekwenda kwenye AFCON, si kwa wanaume si kwa wanawake, tunaona Simba anakwenda kushiriki, tumepeleka mpaka timu ya taifa ya wanawake. Ni pongezi kubwa kwenu.
Asante sana.
Kwa ushindi huu tumeshiriki hapa Tanzania, nini unaweza kuzungumza na Watanzania katibu? Maana haikuwa kazi rahisi, si kwa Simba tu, tunaamini hata ninyi TFF kwa sababu ndio wenye mpira wao.
Ya, ni kitu kikubwa tunapokuwa na timu ya nchi inaweza kufuzu kwa ajili ya mashindano makubwa. Wasioelewa haya mashindano ambayo Simba imefuzu ni mashindano makubwa. Itakutanisha timu 8 bora barani Afrika kule nchini Morocco. Kwa hiyo ni jambo kubwa, lakini kwa maana ya mashabiki ni kielelezo jinsi gani mpira wa miguu wa wanawake umevyokuwa kwa kasi nchini Tanzania. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana na inawapa nafasi vijana wengi wa kike kuweza kujiingiza na kucheza mchezo huu ambao umekuwa na mafanikio makubwa.
Naam, naam. Kwa hapa tunasema sherehe tukitoka hapa uwanjani katibu, zimeishia hapa. Kinachofuata sasa, watu wote wa Tanzania wote, CECAFA nzima, tuna focus mbele kwa maana ya kumtafuta bingwa wa klabu bingwa wa michuano hii kwa wanawake nchini Morocco. Kama shirikisho, timu hii inatoka Tanzania ambayo imekwenda kutuwakilisha, lakini kwa bahati nzuri zaidi ama kibarua kingine ulichonacho ni kwamba rais wa TFF ndo rais wetu wa CECAFA, na wewe kama mtendaji unahitaji kumsaidia sana. Focus zenu kwenu zikoje?
Ya, kwanza toka mwanzo tumekuwa bega kwa bega na maandalizi ya timu hii, kwa sababu mwisho wa siku timu zote zinapokuwa zinawakilisha nchi yetu, ni wajibu wetu sisi kama walezi kuwa nazo bega kwa bega kwenye maeneo ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Kwa hiyo niseme tu baada ya ubingwa huu, hawa kwanza sio wawakilishi wa Tanzania pekee, sasa ni wawakilishi wa zoni, kwa maana ya zoni ya CECAFA.
Ya Afrika Mashariki na Kati. Ndio.
Kwa hiyo tutakutana nao tujipange, na naamini kwa ubora kikosi kilichopo kikiandaliwa vizuri kuna nafasi ya kufanya makubwa kule nchini Morocco.
Mimi nikushukuru sana katibu, na niwatakie kila laheri katika maandalizi.
Asante sana, lakini nami nitoe pongezi kwa Azam kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Yote ambayo tunaona leo hii ambayo ni mafanikio ya mpira wa miguu hususan ya wanawake, na wewe binafsi nikupe credit kwa kazi kubwa ambayo umekuwa unaifanya kwenye soka ya wanawake.
Ndio, ndio. Nakushukuru sana.
Umekuwa ni mdau mkubwa, kwa hiyo nikupongeze, lakini nikupongeze kituo chako ambacho kimefanya makubwa na leo unaweza ukaona kwamba nchi inalipuka kwa ushindi huu.
Nakushukuru sana. Asante sana kwa niaba ya kampuni ya Azam Media chini ya Mheshimiwa Dustin Tido Mhando, tumezipokea na tutazidi kufanya kilicho bora.
Asante sana.
Shukrani sana. Huyu alikuwa ni katibu mkuu wa shirikisho la soka Tanzania TFF akiwa anahitimisha hivyo, anasema kwa sasa wako tayari, na kwa hivi sasa mimi na Salama Ngale, haya bwana, tunakwenda
Nani anawahi? Nani amekuwa wa kwanza kuwahi kiti? Amekuwa wa kwanza.
yes, na wakati sasa hivi ambako tunakwenda kumalizia mimi niseme naagana na wachezaji wa Simba Sports Club, naomba kwa pamoja Gelwa tusimame.
Mama kabisa.
Huyu ndiye amekuwa mchezaji bora wa timu kwa maana kipa bora wa michuano hii ya CECAFA, Yona Gelwa.
Njoo njoo Vivian.
Lakini na huyu ndiye amekuwa mchezaji bora wa michuano hii ya CECAFA.
Mchezaji bora wa mashindano.
Hakika wameupiga mwingi. Huyu ni raia wa Kenya, hajatoka Kenya kuja hapa kuimba kwaya kwenye Simba, ameonyesha kile ambacho kilimtoa. Na Yona ni binti yangu, ni rafiki yangu, tuko naye, ni tegemezi wa timu ya taifa kwa maana ya Tanzania, ameupiga mwingi.
Ili shambulizi.
Hongereni sana. Kwa ufupi sana, umejisikiaje?
Nasikia vizuri, naweza shukuru my teammates kwa kufanya hii siku ikuwe hivi.
Hongera sana.
Asante.
Gelwa, umepata clean sheet, unajisikiaje?
Najisikia hongera pia. Cha kwanza kabisa tumtangulize Mwenyezi Mungu kwa sababu bila yeye sisi tusingeweza kufanikisha hili jambo, na pia nishukuru wachezaji wenzangu na benchi la ufundi kwa ujumla, wasingekuwa wao mimi nisingeweza kuwa golikipa bora.
Kila la heri na tuwatakie kila heri katika michuano ambako mnasogea mbele.
Asante, inshallah.
Naam, na mimi na Salama Ngale, Salama.
Ni kweli.
Basi na sisi ndivyo tunavyohitimisha kwa pamoja.
Na hapa nilipo na mimi nimesimama.
Na wewe na Salama Super Tall na yeye ndo anasimama hivyo, na hivyo ndivyo tunavyohitimisha.
Nimesimama.
Tunasema kwaherini.
Tukutane Morocco.
See you in Morocco.